Asante. Mungu awabariki sana katika wakati huu tena tunapokwenda kuliangalia neno la Mungu. Neno la Mungu huwa ni taa ya miguu yetu, lakini neno la Mungu pia ni kiongozi cha maisha yetu kwa ujumla wake. Unaposoma neno la Mungu ni kama kioo ambacho mtu anaweza akajitazama, na ndio maana katika siku hii ya leo nataka tuweze kujitazama kupitia maandiko matakatifu, na nitazungumzia dhambi ya uchoyo. Uchoyo inaonekana ni kitu cha kawaida kwa watu wengi na kwa baadhi ya watu, unaona wanashikilia vitu na mambo mengine, lakini lazima uweze kufahamu ya kwamba maisha yetu kwa ujumla, uzima wake haumo ndani ya fedha, wala pia uzima wake haumo ndani ya vitu ambavyo tumejiwekea, wala pia katika vitu ambavyo tumevipata kama akiba au mali ambazo tumepata na mambo mengine. Unafahamu, dhambi ambayo imezuia Wakristo wengi wasibarikiwe huwa ni dhambi ya uchoyo. Biblia inasema katika Mwanzo 12, ngoja nikuonyeshe pale Mwanzo 12, halafu angalia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inamtaja Ibrahimu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Angalia haya maneno katika mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hapa ni mahali ambapo watu wanakwama, nawe uwe baraka. Kwenye mstari wa tatu inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maneno haya Mungu aliyanena kwa Ibrahimu ambaye alikuwa ni baba yetu katika mambo ya imani. Ibrahimu ni mtu ambaye alitolewa mahali fulani na kupelekwa mahali pengine, lakini zaidi ya yote aliahidiwa baraka, na alipoahidiwa baraka katika maandiko ambayo tunasoma, atafanywa kuwa taifa kubwa, lakini atabarikiwa na jina lake litakuzwa. Na hii imefanyika wala haina mashaka, nawe uwe baraka. Unafahamu, Mungu anataka anapowabariki watu na wao pia wafanyike baraka. Watu wengi wanakwama katika eneo hilo, wanabarikiwa kwa aina moja ama nyingine, wanapata upenyo, wanapata mafanikio, lakini hawawi baraka kwa wengine. Na ndio maana kuna watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, si kwa sababu Mungu anataka waishi vile, lakini wanaishi katika mazingira magumu kwa sababu ya uchoyo. Mungu anajua kabisa nikiwapa vitu vitakuwa ni kwa ajili yao tu, nikiwapa fedha, nikiwapa mali zitakuwa ni kwa ajili yao tu, na hilo linakuwa kama ni tatizo ambalo ni kubwa. Kwa hiyo wanaishi katika maisha ambayo ni magumu. Ibrahimu anaambiwa wazi ya kwamba nitakubariki nawe uwe baraka. Halafu anasema wale wote ambao watakubariki mimi pia nitawabariki, na yeyote ambaye atakulaani mimi pia nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe jamaa za dunia watabarikiwa kupitia baraka ambazo utapata wewe. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ni muhimu uweze kufahamu Mungu tangu mwanzo alianza kwa kutoa. Katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Katika andiko hilo nikitaka kulifundisha pekee kama katika mchanganuo, lina maneno matano tofauti yenye nguvu kabisa. La kwanza ni kwa maana jinsi hii. Mungu anayo jinsi ya kufanya kazi. Kwa maana jinsi hii. Hii ni jambo la kwanza kabisa. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu ni Mungu ambaye anaupenda ulimwengu na anapenda kila mtu. Anakupenda wewe, ananipenda mimi, na ni jambo la baraka waweza kutembea kifua mbele mahali popote kwa sababu unapendwa na Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Jambo la tatu, Hata akamtoa mwanawe pekee. Mungu ni Mungu ambaye ni mtoaji, kama jambo la tatu. Na unaona Mungu ni Mungu ambaye ni mtoaji, na ndio kitu ambacho nakishughulikia katika siku ya leo. Anasema hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Yeyote ambaye anamwamini mwana wa Mungu, yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo hajapotea. Haleluya, hajapotea. Ndivyo Biblia ambavyo inasema, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jambo la tano ni hilo, bali awe na uzima wa milele. Unaona kuna mambo matano yanashirikiwa pale, lakini katika siku ya leo nashughulikia jambo moja tu, hata akamtoa mwanawe pekee. Mungu ndiye ambaye alianza kutoa. Unafahamu Adamu na Hawa wakati walipokosea katika ile bustani, wakati ule Biblia inasema Mungu alitoa mnyama, mnyama alichinjwa ili kuleta upatanisho. Na baada ya mnyama kuchinjwa na mambo mengine, damu yake ilifanya upatanisho, lakini zaidi ya yote zile ngozi na vitu kama hivyo vikafanyike kama mavazi. Kwa hiyo Mungu alitoa mnyama pale bustanini, lakini pia alitoa neema ya kuwasaidia, akatoa pia rehema za kuwasaidia wanadamu. Na ndio maana lazima uweze kujua kwamba Mungu wetu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye ni mtoaji. Anatoa neema, anatoa rehema, ni Mungu ambaye anatoa katika maeneo, anatoa uponyaji, anatoa uzima tulionao, anatoa afya. Ni Mungu ambaye ni mtoaji. Yeye ndiye ambaye alianza suala la kutoa. Kwa hiyo uchoyo ni dhambi ambayo inatafuna watu wengi, ni dhambi ambayo inawakabili watu wengi. Lakini unafahamu, naweza nikasema kwa maneno mengine, hofu ya maisha, hofu ya kufilisika, hofu ya kutokuwa na kitu ni adui mkubwa sana, ambaye anapoingia katika mambo ya imani ni adui mkubwa. Hofu ikiingia, imani huwa haifanyi kazi sawa sawa. Ngoja nikusomea andiko moja ambalo litakusaidia kwenye Luka 12. Biblia inasema katika Luka 12. Twende pale katika maandiko, Luka 12 mstari wa 15. Nataka tuangalie kitu fulani pale. Luka 12 mstari, Luka 12, Luka 12 mstari wa 15. Sasa hapa pana kitu ambacho nataka ukione, lakini nataka pia ujifunze. Ni maneno ambayo yametajwa na Yesu Kristo mwenyewe. Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Jilindeni. Choyo ni hatari, inahitaji mtu uweze kujilinda. Kama hutaweza kujilinda, utakabiliwa na hali fulani ambayo itakukabili na itakusumbua sana. Anasema jilindeni na choyo. Kwa nini? Kwa sababu uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu si kwa sababu una mashamba mengi. Uzima wa mtu si kwa sababu una majumba mengi. Uzima wa mtu si kwa sababu una magari mengi. Haumo katika hivyo. Na ndio maana unaweza kuona kwamba mtu anaweza akawa na mashamba makubwa, akawa na magari, akawa na akaunti karibu 5-6 za benki tofauti, na kila akaunti ya benki imejaa fedha za kutosha, lakini muda mfupi baadaye unaweza ukamsikia amelazwa, anaumwa, yuko kitandani. Fedha haziwezi kumsaidia sana, nyumba haziwezi kumsaidia sana, magari hayawezi kumsaidia sana. Kwa nini? Kwa sababu uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo, au katika wingi wa vitu ambavyo amejiwekea akiba. Unafahamu, kama uzima wa mtu ungekuwa katika wingi wa vitu alivyo navyo, basi wale ambao ni matajiri basi wasingekufa. Wangetumia utajiri wao kuleta uzima kwenye maisha na mambo mengine. Lakini matajiri wanakufa kama wafavyo masikini tu. Matajiri wanakufa kama wafavyo watu ambao hawana kitu, na wote wanazikwa. Unaacha kila kitu, hujaja na kitu na utaondoka pia bila kitu chochote. Kwa hiyo angalia maneno haya ya Yesu. Anasema angalieni, ni maneno ya kujilinda. Anasema akawaambia angalieni Jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Hapana, uzima hauko kule. Unafahamu choyo huwa ni hatari katika maisha. Na choyo inaweza kukabili maisha yako kiasi kwamba yakavurugika kabisa. Kuna aina mbalimbali za choyo naweza nikataja katika maandiko. Kwa mfano, hebu nikupe mifano ambayo itakusaidia. Kwa mfano, Biblia inakutaka utoe zaka. Na sijui kama katika kanisa ambalo unasali kwamba unatoa zaka, lakini Biblia inakutaka utoe zaka. Kama hapa kanisani tunatakiwa tutoe zaka. Zaka huwa ni sehemu ya 10 ya mapato ambayo umepata. Unaona, ya faida ambayo umepata. Zaka ni sehemu ya 10 katika mshahara ambao umepata. Kwa hiyo kama ni sehemu ya 10, maana yake sehemu 90 unabaki nayo. Ni sehemu ya 10, 1 katika 10. Unaona, 10%. Na Mungu anataka utoe zaka, lakini unaweza ukaacha zaka au ukasahau kutoa kwa sababu ya nini? Choyo. Choyo itakuzuia. Na kuna watu wengi wanasema sijui zaka ni za Agano la Kale na mambo kama hayo. Waebrania 7:1-7 inazungumzia swala zaka kwamba walitoa kule katika nyakati zile katika Agano la Kale, na walipotoa kule nyakati hizi watu pia wanatoa. Ndiyo, watu pia wanatoa. Unafahamu dhambi ya Adamu na Hawa pale bustanini haikuwa ngono peke yake, lakini pia ni kutokutoa. Hawakuwa wamejitoa kikamilifu kwa Mungu wao. Ni kitu ambacho kimesumbua sana. Hawakuwa pia wanatoa zaka na sadaka na vitu kama hivyo. Lazima uweze kuangalia, choyo huwa ni hatari, kwa sababu choyo itakufanya hata kwa Mungu usimpe vinavyopendeza. Unafahamu kosa lile la Habili na Kaini. Katika wote walikuwa wanapeleka sadaka na wote walikuwa wanatoa katika ibada zao, lakini mmoja akatoa sadaka ambayo ilipata kibali na mwingine akatoa ambayo haikupata kibali mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu shida iko hapa. Kuna watu wanatoa vile vilivyo dhaifu ambavyo havifai. Mara nyingi unaweza kuona kwa mfano hata katikati ya makanisa, kati ya watu ambao wanaharibu sana noti ni Wakristo. Wakristo wanaharibu sana noti kwa sababu kile anachotoa anaweza kawa ni shilingi 1000, ataikunja kunja huko aishikeshike, ameikunja mpaka imekuwa ya hovyo hovyo huko ndogo, ndio anakwenda kutoa katika chombo. Kwa hiyo hata watu wanaohesabu fedha itabidi wafanye kazi ya ziada kuifumua taratibu, kuikunjua alikoikunja kunja. Kwa nini ni uharibifu? Kwa nini usikunje kunjo moja tu hivi ukatoa hiyo hela? Hakuna shida. Unaona, lakini choyo kinakuwa kinasumbua, kina vitu vingi sana sana. Wakati mwingine kinakuzuia katika mambo hata hayo ya kutoa. Unajisikia kama vile utafilisika, unajisikia kama vile ustahili kumpa huyo mtu hicho kitu, unajisikia kama vile ustahili kumpa hata Mungu mwenyewe ambaye ndiye amekupa uzima na afya na mambo mengine kama haya. Unafahamu? Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana unapotaka Mungu akuunganishe na neema yake ambayo ameiachilia kwa wanadamu. Lazima ujiepushe na choyo. Choyo ni ya hatari sana. Kwa mfano katika kanisa letu tunataka kwenda mbele zaidi na mbali zaidi. Tunakwenda mbele siku baada ya siku na tunakwenda mbali zaidi siku baada ya siku. Lazima ufahamu, kadiri tunavyoendelea kukua na kwa kadiri tunavyoendelea kuongezeka, lazima tujilinde na choyo. Lazima tuwe tayari kutoa, tuwe tayari kumtolea Mungu, kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba katikati ya kanisa kuna vyombo vya muziki, labda kuna viti vizuri, labda unakuta kanisa limejengwa vizuri na mambo mengine. Ni kweli unaweza kufurahia ule uzuri unaouona, lakini lazima ujue kuna watu wametoa, na ndio maana ule uzuri unaweza ukauona. Laiti wangelikuwa na choyo wasingetoa, basi usingeweza kukuta kitu kizuri kama hicho. Unafahamu, Biblia pia inataja juu ya mtu mmoja ambaye anaonekana kama mpumbavu katika maandiko. Huyu mtu yeye alikuwa amelima, amevuna mazao na mambo mengine, na baada ya kulima kuvuna vizuri akaweka kwenye ghala zake na mambo mengine. Alipoweka kwenye ghala zake akiwa amejishibisha namna hiyo, akaketi akasema, sasa nafsi yangu kaa ule na kunywa na kufurahi. Usiku ule ule akaambiwa, mpumbavu wewe, leo hii watu wanataka roho yako, leo hii roho yako inatakiwa.
Sasa hivi ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Vitakuwa mali ya nani? Na mpumbavu unafahamu ni nani? Ni yule mtu ambaye hajui Mungu anayemwabudu kwamba yukoje, lakini hajui pia uwezo wa Mungu. Tunapata tunavyopata kwa sababu Mungu anatupa afya njema. Tunapata tunavyopata kwa sababu Mungu anatupa uzima. Unafikiri wewe ni bora sana kuliko wale ambao wanaumwa hospitalini? Unafikiri wewe ni bora sana kuliko wale ambao wamepata ajali? Unafikiri wewe ni bora sana kuliko wale ambao wamekwisha kufa? Hapana, ni neema yake tu. Anataka uwepo kwa sababu ya neema yake tu. Unaona, na ndio maana lazima uweze kufahamu kwamba choyo ni hatari. Choyo ni hatari. Lazima uwe tayari, utabarikiwa, lakini pia ufanyike baraka kwa watu wengine. Ni kitu ambacho ni muhimu. Biblia inasema usiku wa leo wanaitaka roho yako. Uchoyo unaweza kupunguza siku za mtu za kuishi. Ndiyo, amelima, amevuna, ameweka kwenye gari, amejiwekea kila kitu, lakini anasema usiku wa leo wanataka roho yako. Kwa nini? Kwa sababu siku zake zinapunguzwa. Uchoyo ni hatari. Unafahamu, unapokuwa mfereji kwa ajili ya kubariki watu wengine. Mama mmoja katika maandiko kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9, binti mmoja anaitwa Dorkasi, alikuwa ni mama wa ajabu. Yeye ni mama ambaye kwa kweli alibarikiwa. Mungu alimbariki sana, na alipombariki akabariki pia wengine. Wengine walivaa kupitia yeye, wengine walikula kupitia yeye, wengine walikunywa kupitia yeye, wengine walilipiwa ada za watoto shuleni. Alikuwa mama ambaye amebarikiwa, lakini akajiachia kwa Mungu. Na unajua yule mama kuna wakati ambapo alikufa, na alipokufa wakaandaa mambo ya mazishi na kila kitu, na wakamweka katika jeneza kwa ajili ya mazishi. Lakini Petro alikuwa mji wa jirani akifanya huduma pale, na Biblia inasema wakatuma watu kwenda kumwita Petro ili aje pia katika msiba ule, lakini pengine pia walimuita ili aweze kuongoza ibada ya mazishi na vitu kama hivyo. Na Petro alipofika pale, wakati anawapa pole na mambo mengine, Biblia inasema wanawake wajane, yatima, watoto, watu wakaja, kila mmoja analia. Na alipokuwa analia anasema, angalia nguo hii ni Dorkasi amenishonea, angalia kiatu hiki ni Dorkasi amenipatia, mwangalie huyu mtoto wangu, ada ya shule alipewa na Dorkasi, mwangalie huyu. Yaani kila mmoja anasema, wamama wanalia na kila upande na mambo mengine. Na unajua Petro akapanda kule gorofani walikokuwa wamemweka, na alipopanda kule akakuta Dorkasi amelala katika jeneza. Na alipolala Petro akasema, Dorkasi inuka. Na aliposema nayo Dorkasi akainuka. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ambayo hakuwa nayo ya uchoyo ilirudisha tena uhai wake, ilirudisha tena maisha ya kuishi. Choyo ni hatari sana na kinaweza kuzuia baraka nyingi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo lazima uweze kufahamu, tujilinde na choyo. Choyo haikubaliki kabisa katika maandiko. Matajiri wengi katika Biblia walikuwa ni watoaji. Wengi katika Biblia. Ukikutana na Ibrahim alikuwa ni mtoaji. Ukikutana na Isaka na Yakobo walikuwa ni watoaji. Ukikutana na kina Daudi walikuwa ni watoaji. Matajiri wengi katika Biblia walikuwa ni watoaji. Daudi aliwahi kwenda mahali katika nyika, watu zaidi ya 400 wakamfuata, wasiojiweza, wenye njaa, wasiosoma, watu waliochoka na maisha na kila kitu, walimfuata. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na hali ya utoaji. Watu hawamfuati mtu kwa sababu tu ili mradi. Hapana, utoaji ni kitu ambacho cha kipekee. Jilindeni na choyo. Choyo ni hatari. Choyo ni kitu ambacho ni kibaya sana. Unaposoma katika Mwanzo 14 mstari wa 17. Hebu tuangalie pale. Mwanzo 14. Kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe pale. Mwanzo 14 alafu mstari wa 17. Kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe pale Mwanzo 14 mstari wa 17. Biblia inasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu. Unaona, akambariki akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Kuna maelezo unaweza ukaendelea kujisomea pale, lakini ninachokionyesha ni hichi ambacho alikuja kumlaki na kuleta huyu mfalme Melkizedeki alikuja kumlaki, akaleta mkate na divai. Unaona, mkate na divai.
Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye hai. Kulikuwa na vita hapa ilitokea. Na katika vita hii ambayo ilitokea, Ibrahim alipeleka watu kwa ajili ya kusaidia vita na mambo mengine kama hayo, na alipopeleka sasa alikuwa ametoka kumpiga huyu Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye ambao walikuwa wanaandamana katika jeshi moja. Sasa mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mfalme akatoka, lakini angalia alipotoka, alipokuja, walileta chakula hiki, walileta divai, walileta mikate hii. Vita vya kiroho mara nyingi huwezi kuvishinda katika hali ya kawaida. Wakati mwingine unahitaji kupata ushindi kwa njia ya utoaji. Ibrahimu alianza kutoa na kisha akaenda vitani. Alileta, alikuwa anatoa. Ibrahimu alikuwa ni mtoaji. Watu walikuwa ni watoaji katika maandiko mbalimbali, walikuwa ni watoaji na wakafanikiwa sana. Unafahamu, mara nyingi mtu ambaye anakupenda atakwambia ukweli. Kati ya vitu ambavyo vimekosekana pia ni kuambiana ukweli. Uchoyo ni hatari, uchoyo ni dhambi, ni kitu ambacho ni cha muhimu. Wakati mwingine watu wanakula kwa anasa, wakati kuna watu wenye njaa. Wakati mwingine tunatupa vyakula katika mashimo ya takataka, lakini kuna watu ambao wanalala na njaa. Kuna watu ambao wana nguo zimepindukia katika nyumba zao, nyingine zimewabana hata hawawezi kuzitumia tena, lakini zimekaa tu katika nyumba zile. Lakini kuna watu ambao ni wahitaji wengi tu. Kuna watu ambao katika nyumba zao wengine wanatoa hata nguo ambazo ni nzuri, kama labda ni t-shirt nzuri, lakini kwa sababu tu inambana au haimwenei, anaweza hata kaifanya kuwa ya kupigia deki na vitu kama hivyo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna wahitaji. Wakati hivyo vitu vimekubana umekaa navyo ndani ya nyumba, kuna wahitaji. Waweza kukusanya viatu, waweza kukusanya mavazi, waweza kukusanya vyakula na ukaandaa mpango wenye mahitaji wakasaidiwa. Ndiyo, inawezekana kabisa. Mara nyingi watu wanakula kwa anasa, unakula mpaka unasaza na vitu kama hivyo. Unaona, unaposoma kwenye Luka 16, ngoja nikuonyeshe tena hapo Luka 16. Huwa napenda kusoma maandiko kwa sababu yaweze kukusaidia na uone kweli zilivyo wazi katika Biblia. Katika Luka 16 mstari wa 19 kuna neno ambalo linaambiwa, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na kula siku zote kwa anasa. Unafahamu kula kwa anasa ni kule kula na kusaza, halafu unakwenda kuvitupa vilivyozidi. Kule kula kwa anasa. Unamkumbuka yule mama ambaye alikwenda kwa Yesu, na alipokwenda kwa Yesu, maandiko yanasema Yesu akasema vyakula vya watoto hawezi kupewa mbwa. Akasema Bwana, hata mbwa hula makombo, niko hapa nahitaji angalau makombo tu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kula kwa anasa. Kuna watu wanapata shida, wanapata hivi, waweza kusaidia. Unafahamu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, unaweza kusaidia. Na ndio maana wakati mwingine kwenye Mathayo 25 tuna ile habari ambayo tunasoma wakati unakuja ambapo kondoo watawekwa mkono wa kuume, halafu mbuzi watawekwa mkono wa kushoto. Na unaona kondoo wanatajwa sio wachoyo, wanatoa, lakini wale ambao ni mbuzi na mambo mengine walikuwa hawatoi chochote. Unapofuatilia katika maandiko yale, wakati tunafungua Mathayo 25, unapofuatilia katika maandiko yale ya zamani, kondoo walikuwa ni wa kipekee kidogo, kwa sababu kondoo walikuwa wanakuwa kiasi cha kujaza manyoya mengi katika miili yao. Na kuna nyakati ambazo zilikuwa zinafika labda kwa mwaka mara moja au kwa miaka miwili mitatu, halafu wale kondoo walikuwa wanakatwa yale manyoya, wanakatwa manyoya yote, wanabaki bila manyoya, halafu yanaanza upya. Yale manyoya yakishakatwa yalikuwa yanatumika kwa vitu mbalimbali. Wanaweza wakatengenezea magodoro, wanaweza wakasaidia chochote. Yalikuwa yana kazi, yalikuwa yanafanyia, sio kwamba yalikuwa tu yanatupwa. Kwa maneno mengine, kondoo walikuwa wanatoa, ni tofauti na mbuzi. Mbuzi wao hawakuwa na hiyo, kwa hiyo walikuwa ni tofauti. Sasa kwenye Mathayo 25 mstari wa 31, Mathayo 25 halafu mstari wa 31, kuna kitu ambacho Biblia inasema kwenye mstari wa 31. Biblia inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu atawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Wakati unatenda mambo haya, wenye njaa unawapa chakula, wenye kiu unawanywesha, wanaohitaji mavazi unawavika. Wakati unafanya haya, walioko kifungoni unawatembelea, walioko mahospitalini unawatembelea, walioko hivi. Wakati unafanya yale, Biblia inasema unamfanyia Yesu Kristo mwenyewe. Ndivyo maandiko ambavyo yanasema. Na ndio maana wale wengine ambao waliambiwa kwenye mstari wa 41, kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu kwenye mstari wa 45, naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Hapa kinachoshughulikiwa ni choyo. Wale ambao ni kondoo, ambao ni watoaji, walikuwa ni watoaji, walikuwa ni watoaji na hawakuwa na hali yoyote ya uchoyo. Hawa ambao ni mbuzi na ambao wanakwenda katika sehemu ambayo ni ya Jehanamu, hawa walikuwa ni wachoyo. Uchoyo ni hatari. Yaani wakisikia mtu ambaye ana njaa hawawezi kumpa chakula. Wakisikia mtu ambaye ana kiu hawawezi kumnywesha. Wakisikia mtu ambaye hana mavazi hawawezi kumvika. Wakisikia mtu ambaye yuko kifungoni hawawezi kumtembelea. Wakisikia mtu ambaye yuko hospitali hawawezi kumtembelea. Kwa hiyo ni hali ambayo ni hatari. Lazima kila Mkristo aweze kufahamu uchoyo ni dhambi. Uchoyo hayakubaliki. Lazima tuweze kuwa makini na mambo haya, na zaidi ya yote tuwe Wakristo ambao ni imara kabisa tukipiga vita uchoyo. Hata katika maisha ya familia, kama una mume ambaye ni mchoyo ni tatizo. Kama una mke ambaye ni mchoyo ni tatizo. Kama una watoto ambao ni wachoyo ni tatizo. Haimaanishi kwamba utoe mpaka we mwenyewe usiwe na kitu tena, au utoe mpaka ufilisike, au utoe mpaka, hapana. Tunatoa kwa kadiri ya uwezo wetu. Mimi ninachozungumza ni hali ya uchoyo. Mtu anakuja na njaa, anakuja na kiu katika nyumba yako na mambo mengine, alafu akija pale na kila kitu unacho na unaweza kumsaidia, badala ya kumsaidia sasa utasema tu kwamba hebu jamani, basi hebu tukuombee, tumshukuru Mungu tukuombee na mambo mengine. Mnaomba, mnamaliza, mtu anaondoka anakwenda kulala na njaa, mtu anaondoka hana mavazi, mtu anaondoka hana. Unaona, toa kwa kadiri ya uwezo, lakini usiwaache wenye mahitaji wakabaki na mahitaji katika hali ngumu ya namna hiyo. Mimi nimejifunza somo hili na nimejifunza mambo haya. Hakika si kwamba watu ambao ni wachoyo kwamba ni watu waliofanikiwa sana. Hapana. Huwezi kufanikiwa sana kwa jinsi hiyo, kwa sababu Mungu pia anaangalia ni wapi ambapo apeleke baraka zake. Ngoja nikwambie kitu fulani ambacho kinaweza kikausaidia ninapomaliza kama mfano huu. Katika maeneo ambayo wanalima kwa kutumia mifereji ya maji, mifereji ni ya kipekee kidogo. Unafahamu mfereji huwa unaweza kuwa mfereji hata kama ni kilomita 1, kilomita 2 kwa umbali wowote. Lakini mfereji kabla hujafikisha maji kule unakotakiwa ufikishe, kuna kitu unafanya. Huko maji yanakotoka, mfereji unakuwa ni mkavu kabisa.
Na huko maji yanakotoka, wakati yakija katika mfereji, huwa yanakwenda hatua kwa hatua. Yanaweza kwenda kama hatua moja au mbili, halafu baada ya hapo yatanyonyea kwanza chini. Yakisha nyonyea chini yakatosha, ndipo yataendelea tena mbele. Kwa hiyo unapoona maji yamefika mahali yanakotakiwa kufika kwenda kumwagilia mashamba au chochote, lazima ujue huko yalikotoka yamekwisha kunyonyea kwenye huo mfereji kiasi kwamba yametosha, hayawezi kwenda chini tena. Maji yakishajaa hayawezi kwenda chini, ndipo yanakwenda mbele huko ambako yanatakiwa yakamwagilie. Na ndivyo Mungu baraka zake zinavyokwenda, ziko kama katika huo mfereji. Mungu anataka akiwapa watu watumike kama mfereji. Nitakubariki na wewe ufanyike kuwa baraka kwa wengine. Sasa mfereji wa maji, jinsi ambavyo unanyonyea yale maji na unapeleka maji yanakotakiwa. Kule kunyonyewa ni jambo moja, nitalielezea kidogo, lakini kupeleka kule yanakotakiwa kupeleka ni kama zile baraka ambazo ni za Mungu ambazo anatupa. Mungu anapotupa baraka na mambo mengine, ana makusudi kazi zake zisonge mbele, ana makusudi injili isonge mbele, ana makusudi watumishi wabarikiwe, ana makusudi kazi ya Mungu iimarishwe. Sasa wakati anakubariki kwenye maisha yako, Biblia inasema huo mfereji ambao nimesema unanyonyea maji kisha ndio unapeleka mbele, na ukifika unamwagilia mashamba kule ambako unatakiwa kumwagilia. Hata kama itatokea mfereji ukakauka kwa sababu jua ni kali, hata kama mfereji ukakauka kwa sababu vyanzo vya maji vimekauka, lakini utakapokauka ule mfereji, lazima ufahamu kule maji yalikopita kutakuwa na matope, kutakuwa na udongo ambao una maji maji, ni matope. Ukichimba chini unapata kuna unyevunyevu na mambo mengine kama hayo, lakini maji yanaonekana yamekauka. Sasa kinachofanyika ni nini katika baraka za Mungu? Mungu anapotubariki anataka tufanyike kama hii mifereji. Kwa hiyo tunakuwa kama tunapeleka zile baraka kule ambako anakusudia. Na mtu akifanyika kuwa mfereji, Mungu atambariki sana, kwa sababu Mungu atajua anaaminika kupitisha fedha zake. Kwa hiyo atampa fedha, halafu yeye yule mtu anapeleka kule kunakotakiwa kupelekwa. Lakini kabla hajapeleka kule, mfereji ulikuwa unanyonyea. Maana yake ni nini? Kabla hujapeleka kule, wewe mwenyewe utakula katika zile, utasafiri, utalipia watoto wako ada za shule, utanunua mavazi, utalipia hii. Kwa hiyo kuna baraka ambazo unazipata, unanyonyea, unakula kwenye zile, unakunywa kwenye zile, unapeleka watoto shule, unasomesha watoto, unanunua chombo chako cha usafiri, unajenga nyumba yako ya kuishi, unajenga, maisha yanaendelea, unafanya kazi ya Mungu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo zile ni baraka ambazo unapata, halafu baadaye baraka zinapita ili kwenda sasa kuwafikia wale ambao Mungu anataka uwafikie kwa kile ambacho umepata. Kwa hiyo wale watafikiwa na kile ambacho Mungu anataka uwafikie kwacho, lakini wewe mwenyewe kama mfereji utakuwa umenyonyea. Maana yake nini? Umejenga nyumba nzuri. Maana yake nini? Umenunua mavazi mazuri. Maana yake nini? Umesomesha watoto wako pia. Maana yake nini? Umenunua chombo cha usafiri. Maana yake nini? Umetegemeza kanisa kwenye kazi ya Mungu. Maana yake nini? Kuna vitu umenyonyea. Kwa hiyo hata kama huu mfereji unakuja kukauka, nimekwambia kuna unyevunyevu, nimekwambia kuna matope yamebaki. Maana yake nini? Hata kama hizo fedha zitakuja kuonekana kama zimekwisha, lakini wakati zimekwisha, maisha yako yalinyonyea. Kuna unyevunyevu, kuna matope. Unayo nyumba nzuri, una gari nzuri, umefanya kazi ya Mungu sehemu mbalimbali, umejenga makanisa, umefanya huduma katika sehemu mbalimbali, umesomesha watoto wa yatima, umesaidia wajane wenye shida na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta ule unyevunyevu upo, watu wanakumbuka nyumbani kwako, unakuta watu wanakumbuka baraka ambazo zilikuwa. Angalia Dorkasi, baraka alizobarikiwa ziliwafikia watu wengine, lakini angalia unyevu ulikuwepo, yeye alibarikiwa, watu walibarikiwa pia, maisha yaliendelea. Kwa hiyo lazima tuweze kufahamu baraka za Mungu zinapokuja, Mungu anataka zionekane kama zinapita kwenda kule ambako anataka. Nitakubariki na wewe ufanyike pia baraka, lakini wakati zinapita lazima pia zinapitia kwako. Kabla hujapeleka utakula vizuri, kabla hujapeleka utavaa vizuri, kabla hujapeleka utajenga nyumba yako, kabla hujapeleka utanunua gari yako, kabla hujapeleka utabarikiwa na utamwona Mungu katika jambo hilo. Nimewaona watu ambao haimaanishi kwamba unapotoa kwa ajili ya Mungu au unaposaidia wenye mahitaji na mambo mengine kwamba wewe utaishi katika mazingira magumu. Hapana. Utakula katika zile, utakunywa katika zile, baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Mungu akubariki. Hii ni roho ambayo ni ya kukataa na twaweza kuikataa kwa pamoja katika siku hii ya leo.
Na Mungu aweze kutusaidia. Nataka tufanye maombi kwa kifupi na tutasema maneno machache ya kukataa roho hii katika jioni ya leo. Okay, basi katika maombi ya leo tutasema tu maneno machache alafu tutakwenda kuomba kwa pamoja. Basi useme tu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya neno lako. Katika jina la Yesu ninakataa roho yoyote ya uchoyo katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninatubu pale ambapo nimefanya kimakosa, pale ambapo nimekuwa mchoyo. Kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo maisha yangu yaanze kwa upya. Kuanzia siku ya leo ninapobarikiwa, nifanyike baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Amen. Wacha nikuombee kwa muda mfupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante Bwana wa majeshi kwa sababu ya wema wako na upendo wako. Sante kwa ajili ya neno hili. Sante kwa sababu jioni hii ya leo tunakataa roho hii ya uchoyo katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tuwezeshe kama jinsi ambavyo ulisema na Abraham ya kwamba Bwana utambariki na yeye afanyike pia baraka. Mungu, ninaomba kwa uweza wako na kwa nguvu zako tusaidie. Tunapobarikiwa tukumbuke kwamba tutakiwa kufanyika pia baraka kwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru e Bwana kwa sababu utamsaidia kila mmoja aliyejifunza neno hili, utamsaidia kila mmoja aliyesikia neno hili, utamsaidia kila mmoja ambaye Bwana wa majeshi amejifunza kutoka kwako. Kwa jina la Yesu, mwezeshe, msaidie, mpatie upenyo ule ambao anauhitaji kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote, mwezeshe kufanyika baraka kwa wengine pia katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, neema ya Mungu iwe juu yako. Amen.